Pasipo kupepesa macho, nafikiri Cindy amesha dead, yani Cindy kakufa, kwa sababu kwa situation ambayo imeonekana hata kwenye Bongo Movie za kitambo sana, hii situation ambayo Cindy ameionyesha ya kumwagika povu mdomoni huwa ni ishara kwamba huyu mtu amekufa, na hata kama akikimbizwa kwenye kituo cha afya kusema alizimia, huwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo RIP Cindy, tutaonana baadaye. And katika concept hii ya Cindy, nafikiri nilikwambia kwamba huenda Cindy amesainiwa kwenye chama kizito kuliko kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye ile kasino, na nikawa na wasiwasi juu ya saa 6 ambayo itakuja kumfikia. Nikasema tutajua mengi kuhusu hiyo saa 6, kasainiwa kivipi? Nafikiri wengi tumeona, kwa sababu hizo sauti ambazo zimesikika ni sauti siku zote huwa zinakuwa ni zile zenye reaction na mambo ya kichawichawi, si ndio? Sasa swali ni kwamba kama amekufa, maana yake hatuwezi kupata another side kwamba huyu mtu kipi kitamtokea, atakuwa ni mzimu au hivyo. Hiyo ni concept ya kwanza. Lakini concept ya pili, nina hakika kwamba kitendo cha Kathy kumgusa mtoto hakijaweza kumuathiri na ile pete ambayo amekuwa nayo. Nimetazama mara nyingi zaidi naona kama vile Kathy amedundia pua na kwa kitendo ambacho kitakuja kutokea hapo mbele, aidha labda huyu mtoto akaanza kulia, itakuwa ni ishara kwamba labda dongoso limemfikia. Lakini ingekuwa ni kumfikia dongoso, nafikiri kwa mara ya kwanza alipokuwa anamgusa kungetokea reaction. Lakini amemgusa mara nyingi zaidi na kuta kimya, amemgusa mara nyingi zaidi anakuta kimya, na amejaribu hata kuforce kuweza kumtekenya mtoto ili labda alie hivi, lakini bado mtoto yupo ngangari. Sasa bahati mbaya atokezee manyanya ni pasito hapo. And kwenye concept ya tatu, mme wa Sibo kuna namna anahitaji kuchepuka na huyu mwanamke, na Sibo hivi karibuni anaweza akashuhudiwa akiwa analia machozi ya damu pasipo kujua kwamba mme wake ameenda wapi. Kumbuka huyu mwanamke amekuja hapa kwa muda mfupi kisha anaondoka. Kwa hiyo anaweza akaondoka na mume wa Sibo pasipo, itakuwa tamu sana hiyo. Lakini concept ya mwisho, tunashukuru Mungu kuona Mudi tayari ameshamfukuza Zuu na kwa sasa hamtambui kama mume wake. Je, hiyo itakuwa chachu ya Mudi kuacha pombe? Hilo ndilo swala la kwanza. Lakini swala la pili, huyu Mudi ataishi peke yake tena na kubaki kuwa sheikh mzuri? Perfect. Hizo ni concept nne tutakwenda kuzianalyze hapo mbele. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa matokeo mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye hizi concept ambazo nimekuambia ziko 4. Tukianza na concept ya kwanza, tuanze na issue ya Kathy. Kathy baada ya kumgusa mtoto, nimekwambia amemgusa mara nyingi lakini hajaona matokeo. Kwa hiyo kama ikitokea mtoto akawa amelia na Matilda akawa amempokea na kumbembeleza akanyamaza, halafu kusitokee jambo lolote hapo mbele, yani Kathy akaja siku nyingine akaona mtoto bado yupo ngangari na akamuuliza Matilda, je, mwanao anaendeleaje? Anasema ni vizuri. Haumwi? Ndio. Hajafanya chochote? Ndio. Kunaweza kukatengenezeka baadhi ya mambo pacha mawili. Kwanza, Matilda anaweza kuwa na wasiwasi mzito, even hata kama mtoto hataumwa. Lakini pili, hapa hapa ujio wa Kathy unaweza kumshtua Manyanya kwa sababu anaweza akaona reaction za Kathy kwamba mbona kama vile kuna kitu hakipo sawa. Hilo ni jambo la kwanza na la pili. Lakini kuna pacha jingine, kipindi ambacho kitafika Matilda amuone mtoto hayupo sawa, lazima Kathy atahusika. Na kama mtoto hatakumbwa na kadhia ya aina yoyote, basi mganga kazi anayo, kwa sababu alimahidi kwamba atamaliza kila kitu, lakini mwisho wa siku anakuja kuonekana bado mambo yako vile vile. So labda kuna muda wa kusubiri ile dawa ianze kufanya kazi, maybe 3 days, tunaweza tukaanza kuona labda mtoto anaumwa sana hivyo. Lakini katika hali ya kuumwa mimi na vitu vingine nilishaweza kuanalyze kwenye kipindi ambacho kimepita, si ndio?
Yes, kwa hiyo hiyo concept tunaimaliza katika hayo mambo matatu ambayo nimekwambia. Na tukija kwenye concept kuhusu Cindy, mimi binafsi nafikiri Cindy amekufa. Na kama amekufa, ili kumuona tena, kwa sababu kufa kwa Cindy kunaweza kukawa ni pigo kwa mashabiki, kwa baadhi ambao walikuwa wanamkubali. So ili aje kuonekana tena kwenye next episodes, lazima atakuja katika mfumo wa mzimu au jini. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni possible, lakini kama atakuja atakimbizwa kwenye kituo cha afya, labda ikaonekana alipata mshtuko, labda hivyo amezimia. Lakini kwa hii style anyway, sijawahi kuona mtu akizimia alafu anatokwa na hili povu. Asilimia kubwa Bongo Movies tumezoea since a long time ago kwamba mtu akipatwa na hii kadhia lazima anakuwa amedead. Sasa kama hajakufa bado, basi tutaona kwenye next episode kama ni mzimu au vipi. Lakini nilishawaambia Cindy huwa ana tabia ya kujaribu. Aone je, ni kipi ambacho kinaweza kutokea mara baada ya kujaribu. Sasa amejaribu na ambacho kimetokea ndicho kitu kama hiki hapa. Na tukija katika concept ya tatu, mme wa Sibo kwa jinsi ambavyo nimeona ni kama vile alikuwa na jaribu kupata mawasiliano na huyu mwanamke ili aweze kumtongoza, si ndio? So hivi karibuni tunaweza tukashuhudia kitu cha tofauti kidogo, kuona pale ambapo anakuja kuondoka na huyu mwanamke kwa sababu amekuja hapa kwa muda mfupi then ataondoka, si ndio? Amekuja kudai mambo yake hivyo. Kwa hiyo yawezekana Sibo kama asipokuwa makini sana, huyu mwanamke hatakuwa wake, atakuja kushuhudia kitu cha tofauti kidogo ambacho kinaweza kikamtikisa akili yake akabaki analia peke yake, kwa sababu wanawake ni wengi. Na mpaka imefika situation mume wa Sibo anaamua kutaka namba za huyu dada, maana yake amedhamiria kuweza kuzungumza naye na kupata vitu vingine vya mbele zaidi. Lakini hiyo si concept pana sana, ila kuna hii hapa. Mudi ameshampatia talaka Zuu, maana yake wameshaachana. Sasa kama ameshaondoa kikwazo mle ndani kwa matukio yote ambayo yalikuwa yamefanyika na akawa ameacha pombe, sawa, maana yake athari katika figo hazitaweza kuonekana, atakuwa mzima, si ndio? Yes. Lakini swala la pili, atampenda nani mwingine? Ataishi kama Sheikh as mara ya kwanza alikuwa anaishi, ama atamtafuta Cindy for second time ili waweze kurudiana? Bado hiyo ni ngumu. Labda kama akikaa chini akitafakari akaona labda Zuu anaweza kama amejifunza kupitia hilo akarudi akampokea tena, lakini bado ni ngumu sana. So tuna expect kwamba Mudi anaweza kwenda kutafuta mwanamke mwingine aliyekuwa sahihi atakayeendana na madhaifu alionayo. Hilo ndilo la msingi sana. So usije kukuta kwamba rafiki wa Zuu ambaye alikuwa akipiga naye story hapa ndani ndiye mtu atakayekuja kuonekana anatake cover au anatake nafasi ile ambayo Zuu ameacha. Hii ni possibility fulani ambayo inaweza ikawa ni sawa. So mimi nimefurahi kuona Mudi amemwacha Zuu. As juzi, mimi wiki juzi hapo niliweza kuchambua baadhi ya concepts nikasema kwa kile ambacho Dunia series ilikuwa inatupatia ilikuwa hakipo right, kwa sababu hatukujua mwafaka wa Mudi na Zuu ulikuwa katika situation gani. Lakini baada ya leo kuonekana Mudi amemwacha Zuu, tumeshafahamu kwamba alikuwa anasubiri muda mwafaka ufike ili aweze kutuonesha maamuzi ya mwisho ambayo yalikuwa analeta mkanganyiko kwenye hizo dots za hapo nyuma. So kwa sasa mambo yamekaa smart na nadhani kila mmoja ameenjoy baada ya kuona kile ambacho kimetokea kwa upande wa Mudi, kimeshamuelewesha kwamba katika yote ambayo alikuwa na ukimya, basi maamuzi ya Mudi ilikuwa ni kumwacha huyu mwanamke pasipo kutarajia. Sasa anyway, sawa, tumesha analyze kila kitu kimekaa smart, lakini kuna baadhi ya dots huwa napenda kukumbusha na nafikiri huwa ndizo ambazo zinapaswa kukaa kwenye head. Kuna matukio kama matatu hivi natamani niweze kukukumbushia katika maisha. Cha kwanza, unajua mtoto siku zote, nishazungumza kwenye episode iliyopita kwenye uchambuzi, lakini nataka nigusie kwenye upande mwingine. Mtoto wa Matilda alishawekewa ulinzi mzito na inafahamika, na hakuna mganga ambaye anaweza akampatia dongoso huyu mtoto akaweza kudhurika. Na this time amekuja Kafe katika nia nyingine ambayo ni ovu zaidi, si ndio? Sasa ukiona ulishakuwa na adui kwenye maisha akakupiga sana, alafu baadaye akaja kujilegeza, kimbia. Huo ni moto wa kuotea mbali. Yaani ni sasa unakaa na mpenzi wako mkaachana, alafu amekaa miaka, akaja kukuomba msamaha, ujue kuna kitu amekuletea. Usije ukajaribu kumkubali. Amini nakwambia. Yes. Hiyo ni concept ya muhimu sana. And concept ya pili, mwanaume siku zote mnapokuwa mnagombana gombana ndani, mnapokuwa mnagombana gombana ndani na wewe mke wake au mpenzi wake, halafu ukaona haongei, unamfanyia vimbwanga haongei, ujue kuna pigo zito anakuja kukufanyia. Ndicho mudi ambacho amekuja kutuonesha jinsi ambavyo wanaume huwa tunakuwa. Yes, ukiona mwanaume haongei, bora mwanaume ambaye anaongea mnamalizana hapo hapo. Lakini ukiona mwanaume anaongea baadaye amekaa kimya, basi ujue kuna tukio zito ambalo linakuja hapo mbele, hutaweza kuamini. Jambo la tatu na la mwisho ipo hivi, Cindy tokea awali, yani tokea mwanzo, yale maswali ambayo alikuwa akiziuliza zile njemba ambazo zinakuja pale zikampatia hongera nini karibu hivyo, yalikuwa ni maswali ya msingi ambayo angejiuliza kabla na baada, kwa sababu kabla alipewa mali nyingi sana, then free, angejiuliza kwa nini huu ni mtego. Lakini baada ya hizi njemba kuja na kumpatia hiyo masharti, ilikuwa ni wasaa mwingine tena wa kutafuta choice ya kuweza kuondoka hapo nyumbani, lakini akaforce akaona ngoja nibaki, huenda hivyo. Mwisho wa siku leo amepoteza maisha, so we don't know if amekufa au atakuwa mzimu, tunasubiri kuona kwa sababu script ndio inayozungumza zaidi. Mimi nafikiri kufikia hapo tutakuwa tayari tumeshapeana ABC kuhusu uchambuzi na yale ambayo tunaweza tukaona kwenye next episode. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.